Na huu ni mwendelezo wa taarifa zilizojiri bungeni jijini Dodoma leo Septemba 14, 2022. Serikali imeendelea kufanya juhudi mbalimbali za kudhibiti uingizaji wa bidhaa feki nchini ikiwemo vipodozi ambavyo vinakosa sifa ya kutumika. Hayo yameelezwa na Naibu Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara, Mheshimiwa Exaud Kigahe, wakati akijibu swali la mbunge wa viti maalum Mheshimiwa Juliana Masaburi kwamba serikali imejipangaje kufanya ukaguzi wa kudhibiti uingizaji wa utengenezaji wa vipodozi feki hapa nchini.
Juliana Didas Masaburi, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba swali langu namba 30 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara, majibu.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Juliana Didas Masaburi, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Wizara kupitia Shirika la Viwango Tanzania, yani TBS, imeendelea kudhibiti uingizaji na utengenezaji wa vipodozi visivyokidhi viwango vya ubora kwa mujibu wa sheria ya viwango namba 2 ya mwaka 2009 na sheria ya fedha namba 8 ya mwaka 2019. Pia serikali imeendelea kudhibiti bidhaa feki kupitia Tume ya Ushindani FCC kwa mujibu wa sheria ya ushindani namba 8 ya mwaka 2003. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Juliana Didas Masaburi, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu hayo ya serikali ambayo bado hayaridhishi, napenda kuuliza serikali, najua toka nimeandika hili swali najua kuna shirika la TBS, najua kuna tume ya ushindani, lakini bidhaa feki hasa vipodozi, vyakula vimezidi kuzalishwa nchini na kuingizwa kwa kasi ya juu. Naomba majibu sahihi ya serikali, nini wanapanga kudhibiti bidhaa feki?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara, majibu.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Juliana Didas Masaburi, mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli changamoto ya bidhaa feki ni ya kudumu na kwa namna ambavyo tunajua lazima tuendelee kudhibiti na serikali inaendelea kufanya juhudi mbalimbali. Mojawapo changamoto tulionayo ni upungufu wa watumishi katika taasisi zetu hizi za TBS na FCC, lakini zaidi tunaendelea kuboresha ili kupata watumishi wa kutosha, lakini zaidi tunaweka nguvu au mkazo kwenye elimu kwa umma, kwa sababu bidhaa feki au bidhaa hizi au vipodozi hivi vinavyoingizwa ni kwa sababu ya mahitaji ambayo Watanzania au umma wanahitaji. Kwa hiyo tukiwapa elimu sahihi, maana yake vitakosa soko au uhitaji wa bidhaa hizo. Kwa hiyo tukiendelea kutoa elimu, lakini pia kuimarisha zaidi kuhakikisha tunapata watumishi wa kutosha, maana yake tutasaidia kudhibiti mianya ambayo inatumika kuingiza bidhaa hizi feki na vipodozi ambavyo vinakosa sifa za kutumika kwa ajili ya kudhibiti soko la Tanzania. Nakushukuru Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Florent Kyombo, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa nafasi. Mheshimiwa Spika, kwenye swala la msingi la vipodozi feki kweli ni janga la kitaifa. Lakini Mheshimiwa Spika, nijikite kwamba vipodozi pamoja na kupendezesha, yani beautifying, lakini kazi kubwa ya vipodozi ni za kiafya katika ngozi na mwili. Na Mheshimiwa Spika, swali langu la msingi ni kwamba ni lini serikali itahamisha bidhaa za vipodozi kutoka Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara kwenda Wizara ya Afya ambako kuna wataalamu wa vipodozi hivyo ili tuweze kulinda afya ya jamii? Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara, majibu.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Florence Kyombo, mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli vipodozi ni sehemu ya bidhaa ambazo ziko kwenye grupu la kundi la madawa, lakini Mheshimiwa Spika, kwa sababu ni ushauri, nadhani serikali tunachukua ili tuweze kuona namna gani tutaliweka hili swala liweze kutumiwa kwenye sehemu sahihi kama sio Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara. Nakushukuru Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Shally Raymond, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwa kuwa tumekuwa tukishuhudia kila mara vitu hivyo au vipodozi hivyo, vyakula hivyo vikichomwa katika maghala na kwa gharama kubwa sana. Je, ni nani anayegharamia Kwa sababu yule aliyenyang'anywa tayari ameshafilisika.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara, majibu.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Shara Raymond Mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwa utaratibu anayetakiwa kugharamia uharibifu wa bidhaa hizo feki au vipodozi ni yule ambaye ameingiza, kwa maana ya aliyekiuka sheria ya uingizaji wa bidhaa, kwa sababu bidhaa zote ambazo zinaruhusiwa kuuzwa katika masoko ya Tanzania, hasa vipodozi, lazima viwe vimesajiliwa. Kwa maana kama ameingiza tofauti na sheria hiyo, yeye ndio atatakiwa kulipa ili kuhakikisha anafidia gharama hizo za kuharibu vipodozi hivyo. Nashukuru Mheshimiwa Spika.
Endelea kufuatilia Uhondo TV kwa taarifa mbalimbali. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili kupata taarifa mbalimbali zilizojiri.